Karibu kwenye sekeseke za kimichezo kutokea hapa BonaTV Sports Lady Salma Rashid Muhomba, nikiwa tayari kabisa kukuletea sekeseke hizi. Cha muhimu na cha msingi kwa mtazamaji wangu, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Kule Instagram tunapatikana kama BonaTV, lakini hapa YouTube pia tunapatikana kama BonaTV, bila kusahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Hizi ni sekeseke za kimichezo. Kubwa kabisa tunayoanza nayo siku ya leo ya Jumanne tulivu kabisa mtazamaji, kunako klabu ya Dar Young Africans, timu ya wananchi. Hapa tunakutana na engineer anayehusika na masuala mazima ya usajili akiwa anaiwakilisha klabu ya Yanga, lakini pia akiwa anawakilisha wadhamini GSM, Engineer Hersi Said akiwa katika Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, akiwa amekamilisha masuala mazima ya usajili katika kuboresha kikosi kazi ambacho tutakiona msimu wa 2020 2021. Kuna tetesi za kocha kutokea barani Amerika, kocha raia wa Burundi Cedric Kaze huwa anaweza kuja kushika nafasi ya kocha Luc Eymael. Engineer Hersi huyo hapa akiwa anatoa ufafanuzi kuhusiana na swala hilo.
Kikao kirefu na club mbili actually, club ya Vita Club ambayo inamiliki Mukoko Tonombe, Tuisila Kisinda. Hii ya club inaitwa Maniema Union. Nilikuwa na discussion na viongozi wa vilabu vyote kwa pamoja kisha kwamba tunapata huduma za wachezaji hawa. Wachezaji hawa wote kwa sasa walikuwa wanacheza club ya Vita Club, lakini umiliki wao ulikuwa ni tofauti. Kwa hiyo Mukoko alikuwa anamilikiwa na Vita Club na Tuisila Kisinda alikuwa anamilikiwa na Union Maniema. So discussion imekwenda vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kununua mikataba yao na kukubaliana transfer fee ambayo itatufanyia sisi klabu ya Yanga tupate huduma za wachezaji wao kwa msimu ujao. Na hatukuishia hapo tu, tukafikia stage ya kusaini mikataba baada ya kuwa na makubaliano na vilabu, tukasaini mikataba na wachezaji hao wawili na tukaweza mwalimu mpya kama nilivyosema, hayuko nchini, yuko bara la Amerika huko. Tunataraji ripoti yake ya COVID inatoka siku ya Alhamis na handover yake ameshaifanya kwenye klabu anayofanyia kazi sasa hivi. Kwa hiyo baada ya kufanya hivyo, probably atakuwa kwenye nafasi ya kusafiri kuanzia Ijumaa na Jumamosi. Mungu akitujalia, huenda tukawa naye mwishoni mwa wiki hii au mwanzoni mwa wiki ijayo.
Tumepata kumsikia Engineer Hersi Said akiwa anatoa ufafanuzi kuhusiana na kocha raia kutokea Burundi Cedric Kaze. Na nikuambie tu mtazamaji wa sekeseke za kimichezo, inasemekana kuwa katika tetesi hizi za usajili kuwa kocha huyu Cedric Kaze anahusika na usajili wa wachezaji katika klabu ya Dar Young Africans, na usajili ambao umefanywa siku ya jana kutokea klabu ya AS Vita kutokea huko nchini Kongo, ambao klabu ya Dar Young Africans imetoa saini ya wachezaji wawili. Hapa tunamwangazia Tuisila na Mukoko Tonombe kutokea klabu ya AS Vita ya nchini Kongo. Unaambiwa kocha anaelewa kabisa masuala ya usajili yanavyoenda, na yeye huwa anapendekeza ni nani huyo mwisho wa wiki hii ama mwanzoni mwa wiki inayoanza. Tumepata kumsikia engineer akiwa anasema hivyo, wanamtambulisha kocha ambaye atashika mikoba ya Luc Eymael. Tukiachana na taarifa kutokea kwa Dar es Salaam Young Africans, na hapa tuangalie mapacha wao, Kulwa na Doto hawa. Tunamwangazia Simba Sports Club, ma champions hawa wa ligi kuu soka Tanzania bara na ile fainali ya FA. Tunamwangazia Simba katika taarifa ya kuelekea wiki ya machampions, wiki ya mabingwa, akiwa rasmi kabisa wameanza mazoezi yao siku ya jana, siku ya Jumatatu. Kubwa ambalo limeshika hatamu katika mazoezi yao ni kuonekana kwa mchezaji ambaye ametoka katika klabu ya Dar Young Africans. Hapa tunamwangazia BMW3. Tunamwangazia Bernard Morrison akiwa amepokelewa vyema kabisa na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba, wakiwa wamepokea kwa mikono miwili, huku akiwa amevalia nyuzi ya wekundu wa Msimbazi Simba ambayo itazinduliwa siku ya mabingwa, kilele chake ambacho tarehe 22 mwishoni mwa wiki hii Jumamosi ndio kilele cha wiki ya machampions. Huko ni kitaifa, lakini nikukumbushe tu mtazamaji wa Sekeseke za kimichezo, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii bila kusahau kucomment, kulike na kushare. Ikiwa zimesalia siku 10 ili zitufikishe katika pambano Lingine ambalo litamkutanisha DULLAMBABE na TWAHAKIDUKU tarehe 28 mwezi huu 2020 itawakutanisha mafahari hawa wawili. J Msangi, promota wa ngumi za kulipwa, akiwa anaelezea utaratibu na maandalizi kuelekea pambano hili. Tupate kumsikia.
Naweza kuambia Watanzania kwa ujumla kwamba maandalizi yako vizuri na yamekamilika 90% napozungumza hapa leo hii. Mabondia wote wamesaini mikataba yao na wako katika mahali wa hali ya juu, wako katika afya nzuri na wako kambini kujiandaa na pambano la tarehe 28 mwezi wa 8 itakalofanyika pale uwanja wa Uhuru Stadium.
Na mtazamaji wa Sekeseke za Kimichezo, tumepata kumsikia vyema kabisa promota wa ngumi za kulipwa J Msangi akiwa anaelezea pambano hili ambalo linafanyika katika uwanja wa Uhuru tarehe 28 mwezi huu hapa wa 8 2020. Lakini kikubwa ambacho amekizungumza ni kuhusiana na masuala mazima ya viingilio katika pambano hili. Na kitu chingine ambacho amekisisitiza, kabla ya siku ya mechi, kabla ya tarehe 28, tiketi zinapatikana katika maduka yote ya GSM ambayo wanatoa punguzo la 50%. Kwa hiyo kama mdau wa michezo, kama mdau wa ngumi, tafuta tiketi yako mapema, tukutane pale uwanja wa Uhuru, na sisi kama BonaTV tutakuwa pale kukupatia updates zote za kimichezo.
Mabondia watakaocheza ngumi za utangulizi kuelekea kwenye pambano hili la tarehe 28 mwezi wa 8. Buti ambayo itakayofuata kabla ya DULLAMBABE na TWAHAKIDUKU itakuwa ni kati ya bondia Ibrahim Class atakwenda kucheza na bondia Nasibu Ramadhani. Narudia tena, mabondia wote Tanzania kwa uwiano wao wote, bondia ambaye mwenye quality kuliko bondia mwingine yote Tanzania ni Ibrahim Class, ambao tunasema kwamba best pound for pound. Hayo sio maneno yangu, huo ni mtandao wa kazi data wa dunia ndio umemranki bondia Ibrahim Class kuwa bondia nambari 1. Tarehe 28 tunakwenda kupata bondia namba 1 nchini Tanzania na watagombea ubingwa wa taifa la Tanzania wa kilogramu 58. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo nasema kwa Watanzania au mashabiki wa mchezo wa ngumi, tunakwenda kupata burudani yenye A class ambao tunakuangalia talent iliyokuwa kubwa zaidi. Lakini la pili vile vile tunakwenda kuangalia pambano lingine kubwa la wanawake siku hiyo. Ni kati ya bondia Halima Vunjabei dhidi ya Agnes Kayange. Lakini pambano lingine litakuwa kati ya bondia Abibu Pengo dhidi ya Ramadhan John Cena. Kuelekea kwenye pambano hili, viingilio VIP ambayo itakuwa inaitwa Platinum VIP, nikimaanisha kwamba ile ringside, watu wa mbele kabisa ambao watakaa katika makochi. Nazungumza kwamba tunakwenda kutransform uwanja wa Uhuru Stadium kuwa zaidi ya Las Vegas, Nevada. Ukinunua tiketi yako kuanzia tarehe 20, siku ya Alhamis, katika maduka yote ya GSM utapata punguzo la 50%. Kwa hiyo VIP ya 100,000 itakwenda kuuzwa kwa shilingi 50,000 tu. Lakini vile vile katika mfumo huu ambao tumesema Platinum VIP, inakuja Gold VIP ambao utakuwa umekaa kwenye meza na viti vizuri kabisa na bado utaendelea kupata hudumu wale wa VIP. Hiyo tiketi ilikuwa iuzwa shilingi 60,000 uwanjani, lakini ukinunua kuanzia tarehe 20 katika maduka yote ya GSM utapata punguzo la 50%. Kwa hiyo tiketi ya shilingi 60,000 utainunua kwa shilingi 30,000.
Mambo ya anta hayo.
Au ni Anta Sports. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana wadhamini wetu wa Anta Sports ambao wameweza kutuwezesha hilo. Lakini vile vile VIP ambao ni viti vya kawaida, sio vile vya mzunguko, viti ambavyo utakuwa umekaa ndani ya ground pale, viti hivyo kwamba itakuwa ni shilingi 40,000 ambao ni tiketi za VIP, lakini siku hiyo utakwenda kununua kwa shilingi 20,000 tu ukinunua tiketi hizi kupitia maduka yote ya GSM Anta Sports kwa jijini lote Dar es Salaam. Lakini vile vile kwa Watanzania, mashabiki wangu, wananchi ambao mnajiuliza, wale mnaokaa kwenye majukwaa makubwa ambao ni viti vya kawaida au mzunguko tunauita, ambao tiketi siku ya pambano itauzwa shilingi 10,000, lakini ukinunua katika maduka ya GSM kuanzia siku ya Alhamisi tarehe 20 mpaka tarehe 27 ya Alhamisi utanunua kwa shilingi 5,000 tu.
Mpaka 27.
Nusu fainali ya pili ya UEFA Europa League ikiwa imemalizika vyema kabisa usiku wa jana, ambayo imewakutanisha miamba miwili. Hapa tunamwangazia Inter Milan na Shakhtar Donetsk, mchezo huo ukiwa umemalizika kwa goli 5-0. Shakhtar Donetsk akiwa ametoka uwanjani akiwa amekubali kichapo cha magoli 5 kutokea Inter Milan. Lukaku akiwa ametikisa nyavu mara mbili, ni mchezaji kutokea klabu ya Manchester United. Jana tumemuona akiwa ametikisa nyavu za Shakhtar Donetsk mara mbili, hivyo kuisaidia timu yake ya Inter Milan kumalizika mchezo huo kwa goli 5-0. Lakini mbali na hilo, mtazamaji wa Sekeseke za kimichezo, ni kuletea ratiba ya nusu fainali ya kwanza ya UEFA Champions League ambayo kupigwa usiku wa leo itawakutanisha wageni hawa. Hapa tunamwangazia Paris Saint-Germain PSG sambamba kabisa na RB Leipzig ambao watakutana usiku wa leo. Hawa wote ni wageni katika michezo hii ama michuano hii ya UEFA Champions League. Wachezaji ambao wanatazamwa sana katika mchezo huu tunamwangazia Neymar na Mbappe, wachezaji kutokea PSG, kama watafanya maajabu yoyote usiku wa leo. Mpaka kufikia hapa Sekeseke za kimichezo sina la ziada. Sports Lady Salma Rashid Muhomba je, nilikuwa nakuletea sekeseke hizi. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii. Kule Instagram tunapatikana kama Bona TV, lakini hapa YouTube pia tunapatikana kama Bona TV. Bila kusahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Asante na karibu sana.